DW Idhaa ya Kiswahili inawakaribisha katika matangazo ya asubuhi.
Habari za asubuhi msikilizaji, imetimia saa 12 kamili Afrika Mashariki na hapa Ujerumani ni saa 11 kamili sawa na Afrika ya Kati. Asante kwa kuchagua kusikiliza matangazo ya asubuhi ya idhaa ya Kiswahili ya DW. Jina langu ni Angela Mdungu, karibu.
DW Habari za Ulimwengu.
Msomaji wako ni mimi Josephat Charo, na kwanza ni muktasari wake. Shirika la Afya Duniani WHO lasema vituo vyake vimeshambuliwa katika ukanda wa Gaza. Mjumbe maalum wa Marekani kwa ajili ya Syria Tom Barrack asema kuwapokonya silaha Hezbollah ni swala la ndani la Lebanon. Na waziri wa mambo ya nje wa Iran Abbas Araghchi asema Iran haitawachana na urutubishaji madini ya urani. Habari kamili. Deir al-Balah. Shirika la Afya Duniani WHO limesema vituo vyake katika ukanda wa Gaza vimeshambuliwa na Israel na kusisitiza wito wa nchi za Magharibi kutaka usitishaji mara moja wa vita, huku Israel ikiendelea kutanua operesheni zake za kijeshi katika mji wa katikati wa Deir al-Balah. Mkuu wa shirika la WHO Tedros Adhanom Ghebreyesus amesema jeshi la Israel liliingia ndani ya makazi ya maafisa wa shirika hilo kuwalazimisha wanawake na watoto waondoke kwa miguu na kuwafunga pingu, kuwavua nguo na kuwahoji wafanyakazi wanaume kwa mtutu wa bunduki. Ghebreyesus pia alilaani shambulio kwenye ghala kuu la WHO huko Deir el-Balah na aliunga mkono wito wa nchi za Magharibi kutaka vita vikome mara moja. Beirut. Mjumbe maalum wa Marekani kwa ajili ya Syria Tom Barrack amesema kuwapokonya silaha wanamgambo wa Hezbollah ni swala la ndani la Lebanon. Barrack ambaye pia ni balozi wa Marekani nchini Uturuki ameuambia mkutano wa waandishi habari mjini Beirut baada ya kukutana na waziri mkuu wa Lebanon Nawaf Salam kwamba litakuwa jambo la kuvunja moyo ikiwa Hezbollah hawatapokonywa silaha. Awali hapo jana, Barrack alikutana na rais wa Lebanon Joseph Aoun aliyemkabidhi rasimu ya mwongozo wa utekelezaji wa ahadi za Lebanon tangu makubaliano ya usitishaji mapigano yaliyoafikiwa mnamo Novemba mwaka uliopita. Washington. Waziri wa mambo ya nje wa Iran Abbas Araghchi amesema Iran haiwezi kuachana na mpango wake wa kurutubisha madini ya urani hata kama uliharibiwa vibaya wakati wa vita vya hivi majuzi vya Israel na Iran, ambapo Marekani ilivishambulia kwa mabomu vinu vya nyuklia vya Iran. Akizungumza Jumatatu na shirika la habari la Marekani Fox News, Araghchi amesema mpango huo umesimamishwa kwa sababu uharibifu ni mkubwa na mbaya sana, lakini ni wazi hawawezi kukata tamaa na kuachana na mpango huo kwa kuwa ni mafanikio ya wanasayansi wao wenyewe. Araghchi ameyasema hayo wakati Iran ikifanya mazungumzo leo na Urusi na China kuhusu mpango wake wa nyuklia mjini Tehran. Unaendelea kuisikiliza taarifa hii ya habari za ulimwengu kutoka DW Bonn. Kiev. Urusi na Ukraine zitafanya duru mpya ya mazungumzo kesho Jumatano. Mkutano huo uliotangazwa jana Jumatatu na rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky ni mwendelezo wa duru nyingine za awali ambazo zilipiga hatua ndogo ya mafanikio katika kuvifikisha mwisho vita kati ya nchi hizo mbili. Mazungumzo hayo yatafanyika katika mji wa Istanbul nchini Uturuki, mahali kulikofanyika mazungumzo yaliyokwama mnamo mwezi Mei na Juni. Berlin. Serikali ya Ujerumani imesema wajumbe wawili wapya wametumwa na utawala wa Taliban nchini Afghanistan kusaidia kuratibu mchakato wa kuwarejesha kwao raia wa nchi hiyo baada ya Waafghani 81 waliotiwa hatiani kurejeshwa katika nchi yao. Safari yao iliyofanyika Ijumaa wiki iliyopita ilikuwa ya pili kutokea Ujerumani tangu kuwafukuza raia wa Afghanistan kulipoanza tena mwaka uliopita. Msemaji wa serikali ya Ujerumani Stefan Kornelius amesema wakati wa mabadilishano imekubaliwa kwamba wajumbe hao wawili wa utawala wa Afghanistan watajumuishwa katika ubalozi mdogo wa Afghanistan nchini Ujerumani. Washington.
Marekani inajiandaa kuwarejesha makwao baadhi ya raia wa kigeni wenye vibali halali vya ukaazi wa kudumu kwa tuhuma za kuwasaidia viongozi wa genge la Haiti. Waziri wa mambo ya nje wa Marekani Marco Rubio amesema Marekani imebaini baadhi yao waliwasaidia viongozi wa genge lenye mafungamano na kundi lililoorodheshwa na Marekani kuwa la kigaidi. Katika taarifa, Rubio amesema baadhi ya wakazi hao wa Marekani waliwasaidia viongozi wa kundi la Viv Ansanm, muungano uliojihami na silaha unaodhibiti sehemu kubwa ya mji mkuu wa Haiti, Port-au-Prince, ambalo utawala wa Rais Donald Trump uliliorodhesha kuwa la kigaidi mnamo mwezi Mei. Rubio amesema wizara ya usalama wa ndani sasa inaweza kuwafuatilia na kuwarejesha makwao, ingawa haijabainika ni wangapi ambao huenda wakalengwa na hakuna majina yoyote yaliyotajwa. Mwisho wa habari.
DW Dunia Yetu Leo Asubuhi.
Katika dunia yetu leo asubuhi tutakufahamisha kuhusu mazungumzo ya mpango wa nyuklia wa Iran yanayofanyika Tehran yakizishirikisha China na Urusi. Utasikia mahojiano yakichambua kuhusu hatua ya mwanaharakati Boniface Mwangi wa nchini Kenya kufutiwa mashtaka ya ugaidi, na familia za mateka wanaoendelea kushikiliwa na kundi la Hamas ukanda wa Gaza zaonyesha kukosa imani na serikali ya Waziri Mkuu Benjamin Netanyahu. Utasikia pia makala ya afya yako. Karibu. Moja kwa moja tuanze dunia yetu leo asubuhi huko Iran, ambapo taifa hilo leo ni mwenyeji wa mkutano kuhusu mpango wake wa nyuklia. China na Urusi zinashiriki kwenye mazungumzo hayo, wakati Ulaya ikitishia kuiwekea tena vikwazo Iran, huku Tehran nayo ikizilaumu nchi zenye nguvu za magharibi kuwa chanzo cha kushindwa kwa mkataba wa nyuklia wa mwaka 2015. Josephat Charo na mengi zaidi kuhusu mkutano huo.
Iran inafanya mazungumzo ya pande tatu na China na Urusi kujadili suala la nyuklia na uwezekano wa kuwekewa upya vikwazo vya kimataifa. Wizara ya mambo ya nje ya China imesema serikali ya mjini Beijing itaendelea kuwa na jukumu muhimu katika kuzishinikiza pande husika ziufufue mdahalo na mashauriano na kufikia suluhisho litakalotilia maanani maslahi halali ya kimsingi ya pande zote. Mkutano wa leo mjini Tehran unafanyika baada ya Iran kuzilaumu nchi za Ulaya kwa kufeli katika utekelezaji wa mkataba wa nyuklia wa kihistoria wa mwaka 2015, ikizituhumu kwa kuvunja ahadi zao. Msemaji wa wizara ya mambo ya nje ya Iran, Ismail Baghaei, amesema kabla mazungumzo ya Ijumaa mjini Istanbul kwamba Iran inawabebesha dhamana washirika wake wa Ulaya kwa kuzembea katika utekelezaji wa mkataba wa mwaka 2015. Mkutano wa mjini Tehran unafanyika kabla ya mkutano mwingine uliopangwa kufanyika siku ya Ijumaa mjini Istanbul nchini Uturuki. Mkutano huo utawaleta pamoja maafisa kutoka nchi tatu za Ulaya zinazofahamika kama E3, Uingereza, Ufaransa na Ujerumani, pamoja na Iran. Mkuu wa sera za nje wa Umoja wa Ulaya Kaja Kallas pia atahudhuria. Mazungumzo ya Istanbul yatatuama juu ya kuondolewa vikwazo Iran na masuala yanayohusiana na mpango wa amani wa nyuklia wa Iran. Mkutano huo unafanyika katika ngazi ya mawaziri. Waziri wa mambo ya nje wa Iran Abbas Araghchi na mwenzake wa Uturuki Hakan Fidan wamezungumza kwa njia ya simu jana Jumatatu kujadili mazungumzo ya Ijumaa. Ofisi ya Fidan imethibitisha mkutano utafanyika Ijumaa. Wakati huo huo, waziri wa mambo ya nje wa Iran Abbas Araghchi ameliambia shirika la habari la Fox News kwamba Iran haiwezi kuachana na mpango wake wa urutubishaji madini ya urani hata kama uliharibiwa vibaya wakati wa vita vya hivi majuzi vya Israel na Iran, ambapo Marekani ilivishambulia kwa mabomu vinu vya nyuklia vya Iran.
Shukran Josephat Charo kwa ripoti hiyo. Tufunge safari sasa hadi nchini Kenya ambako mahakama imefutilia mbali mashtaka ya ugaidi dhidi ya mwanaharakati mashuhuri nchini humo Boniface Mwangi jana Jumatatu. Sasa ameshtakiwa kwa kosa la kumiliki silaha kinyume cha sheria. Mwangi alikamatwa siku ya Jumamosi na kushtakiwa na kurugenzi ya upelelezi kwa makosa ya jinai ambayo hata hivyo aliyakanusha.
Kulitazama suala hili kwa undani, mwenzangu Suleiman Mwiru amezungumza na Khelef Khalifa, mwanaharakati na mkurugenzi mtendaji wa shirika la kutetea haki za binadamu la Muhuri nchini Kenya.
Huyu rais wetu Ruto kutoka hapoanza ameanza na kishindo, kishindo ambacho kujionyesha yeye ana nguvu na ana mamlaka kushinda mtu yoyote.
Mm. Mhm. Mm.
Sasa jambo lolote ambalo linampinga basi yeye huaghadhabika, na hivi si vizuri.
Mm.
Ushafahamu? Sasa hili ndio jambo la kidogo la tutia, maanake nikwambie, sisi kama mimi mwanaharakati sitorudi nyuma kwa vitisho vya rais au polisi wa mtu yoyote.
Mm. Mm.
Tutasimama kidete kwa kadri itakavyokuwa.
Malengo yake hasa yanakuwa ni yapi kwa visa kama hivi?
Yeye ajaribu sana kuzima wapinzani na wale wanaokosea serikali yake, hilo tu basi, hakuna jambo jingine. Anaamini kwamba atatumia maaskari, atatumia majeshi, atatumia kila aliyokuwa nacho atatumia. Tukumbuke nchi ambazo zimeharibika zilianza hivi hivi taratibu, ushafahamu.
Mhm.
Leo utaua, utaua, kesho watu watashika mabunduki wenyewe, watapigana. Sasa
Matumizi ya vyombo kama hivi vya mahakama, jeshi la polisi kama ulivyosema, kutumiwa na serikali kama hivi kuwadhibiti wanaharakati kama Mwangi kwa namna hii, maoni yenu kama wanaharakati yanakuwa ni yapi?
kuna mambo mawili,
Mm.
tutakwenda barabarani au tutakwenda mahakamani. Hakuna jambo jingine ambalo tunaweza kushawishi serikali kusimama na sisi, hakuna jambo jingine. Na hivi vyombo vile tutavitumia sisi, ushafahamu. Na mahakama imeshashikwa sasa, na kushika watu 500 600 wakapeleka kotini, ukasema hawa wamevunja wamenini, bila tathmini, bila evidence, si kitu rahisi.
Mm.
Na kisha kutia bond ambao watu hawawezi kuninio hapo mahakama pia sasa imeshikwa na serikali.
Na ndio chombo ambacho pengine madai yenu ambayo mnaona hayajafanyiwa haki na serikali mngeweza kuyapeleka katika mahakama, na mahakama hiyo hiyo ambayo unaizungumzia ndio unayosema kwamba ni kama imeingiliwa na serikali. Nini kinafuata?
Kuna baadhi ya mahakama majaji ambao wako na msimamo thabiti kabisa kabisa tena, lakini ni wachache. Wengi wao wafuata ile ninio serikali, ile jambo ambalo kidogo latutia wasiwasi.
Na hiyo sio kwa Kenya tu, hata serikali zingine za Afrika zina mtindo huu. Je, zimefanikiwa kuwavunja moyo nyie wanaharakati au ndo kwanza mambo bila bila mpaka sasa?
Sisi hatutaki kufananisha na serikali nyingine, hatutaki kufananisha na Uganda, hatutaki kufananisha na Tanzania au Somalia au Sudani. No, sisi Kenya tuko tofauti, kwa sababu mashirika ambayo si serikali nchi hii yamepigania kwa miaka mingi sana.
Mm. Mm-hmm.
Hiyo demokrasia ambayo sisi tunajivunia nayo wenzetu hawana.
Mm-hmm.
Ushafahamu yale mambo ambayo civil society inaweza kusimama ikamwambia rais kukinaga ubaga, Tanzania na wengine hawawezi.
Naam, ni mahojiano hayo yaliongozwa na mwenzangu Suleiman Mwiru kuhusu hatua ya mahakama nchini Kenya kufutilia mbali mashtaka ya ugaidi dhidi ya mwanaharakati mashuhuri Boniface Mwangi. Tuelekee sasa Mashariki ya Kati. Ni zaidi ya miezi 20 tangu kundi la Hamas lilipoishambulia Israel. Bado kuna mateka 50 waliosalia ukanda wa Gaza na ndugu zao wanazidi kukosa subra. Baadhi yao wamepoteza imani kuwa Waziri Mkuu Benjamin Netanyahu atafikia makubaliano ya kuwarejesha wapendwa wao nyumbani. Uchambuzi wa mwandishi wa DW Catherine Shaya kuhusu matumaini ya familia hizo za mateka kuungana tena na ndugu zao unasomwa studio na Hawa Bihoga.
Hivi karibuni makumi ya waandamanaji walikusanyika mbele ya ofisi ya waziri mkuu wa Israeli Benjamin Netanyahu. Duru za habari zinasema taarifa za maandamano hayo zilitolewa ndani ya muda mfupi kabla ya kufanyika kwa sababu yaliingiliana na mikutano ya wanasiasa wa ngazi ya juu wa Israeli yaliyofanyika kwenye jengo hilo hilo la ofisi ya waziri mkuu. Mikutano hiyo ilijadili yanayojiri katika majadiliano yasiyo ya moja kwa moja na wanamgambo wa kundi la Hamas, huku makubaliano ya kusitisha vita ambayo yangeliwezesha kurejeshwa nyumbani kwa baadhi ya mateka. Mmoja wanaoendelea kushikiliwa na Hamas ni Carmel Gat, na mkasa wake unaonyesha namna maisha ya mateka yalivyo hatarini Gaza.
Alipaswa kuwa miongoni mwa mateka zaidi ya 100 na wafungwa 240 wa Kipalestina walioachiliwa huru katika makubaliano ya awali ya Novemba mwaka 2023. Makubaliano ya kusitisha vita yalipovunjika, alisalia mateka Gaza. Baada ya siku 328 wanajeshi wa Israeli walimkuta yeye na mateka wengine watano wa Israeli wakiwa wamekufa kwenye handaki kusini mwa ukanda huo. Ripoti za uchunguzi za madaktari zilibaini kuwa Gat aliyekuwa na miaka 40 na wenzake walikufa kwa kupigwa risasi kutoka umbali mfupi. Binamu wa Gat, Gil Dickman, amekuwa mmoja wanaopaza sauti wakiunga mkono makubaliano ya kuachiliwa kwa Gat na mateka wengine waliosalia. Ameiambia DW kuwa hata hivyo majadiliano ya kupata makubaliano kama ndoto ya mchana. Anasema kama Netanyahu angelifanya maamuzi sahihi, huenda ndugu yake bado angelikuwa nyumbani. Dickman pia anaishutumu serikali ya Israeli kuwa inadhibitiwa kisiasa na watu wenye itikadi kali, akimaanisha washirika wa Netanyahu wanaofuata siasa kali za mrengo wa kulia kama vile waziri wa usalama wa taifa Ben Gvir na waziri wa fedha Bezalel Smotrich, ambao wote wanataka Wapalestina waondoke Gaza na walowezi waishi humo. Anasema madhumuni ya viongozi hawa ni pamoja na ardhi na si maisha ya watu, na wanayachukulia madhumuni hayo kuwa matakatifu. Kisa kingine ni Nimrodi, mtoto wa mwandamanaji mwingine anayeitwa Yehuda Cohen. Kijana huyo ni kati ya mateka 20 wanaodhaniwa kuwa bado wako hai, wakati inaaminika kuwa mateka 30 wamekufa. Katika mazungumzo na DW, Cohen ameeleza namna alivyokosa imani na serikali ya Netanyahu kuhusu kuwarejesha nyumbani mateka. Anasema hamwamini Netanyahu, ila anaamini kwamba serikali ya Marekani pekee ndiyo inaweza kumlazimisha Netanyahu kutia saini makubaliano. Anaorodhesha sababu kutoiamini serikali ya Israel kuwa ni pamoja na kusisitiza kwake kusalia katika njia ya Philadelphia na wasaidizi wa Netanyahu wanaodaiwa kuvujisha nyaraka za siri, gazeti la Ujerumani la Bild, ili kuwa na ushawishi wa maoni ya umma unaoinufaisha serikali. Yehuda Cohen anasema njia pekee ya kumrejesha mwanaye nyumbani ni kuendelea kuwapambania mateka ili waachiliwe na kuvimaliza vita kwa kuzungumza na vyombo vya habari au kuandamana nje ya ofisi ya Netanyahu.
Shukrani Hawa Bihoga. Tuelekee sasa huko Kenya. Katika kambi za wakimbizi za Kakuma na Dadaab kaskazini mwa taifa hilo, maisha yanazidi kuwa magumu kila siku. Maelfu ya wakimbizi kutoka Sudan Kusini, Somalia na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo sasa wanakabiliwa na njaa baada ya Marekani, mfadhili mkuu wa shirika la chakula duniani WFP, kusitisha misaada yake. Maghala yako tupu, watoto wanaathirika kwa utapiamlo na hospitali zimeelemewa. Hii siyo baa la njaa la ghafla, ni njaa ya taratibu inayonyemelea kimya kimya. Iddi Ssessanga anaangazia hali ya mashaka inayozikabili kambi hizo za wakimbizi.
Katika maghala ya shirika la chakula duniani WFP kwenye kambi ya wakimbizi ya Kakuma, kilichobaki ni nafasi tu na mapipa matupu. Akiba ya chakula imeshuka hadi asilimia 25 na mbaazi kutoka Marekani ndizo bidhaa chache zilizosalia. Tangu Februari Marekani ilipositisha ufadhili wake, hakuna tena msaada wa chakula uliowasili. Athari za hili zinamgusa moja kwa moja Regina Ngole, mama wa watoto saba kutoka Sudani Kusini. Akionyesha kikapu cha majani aliyovuna siku hiyo kwa familia yake, anasimulia hali ya maisha bila mgao wa chakula.
Anaugua mara kwa mara, hakuna chakula na sasa tunaishi kwa njaa.
Mwezi Agosti, WFP inasema zaidi ya theluthi moja ya wakimbizi hawatapata chakula kabisa. Wale walio katika hatari zaidi wameahidiwa pesa kidogo kwa mwezi mmoja, lakini haitoshi. Kwa wengi wanaoishi kambini bila kazi wala vyanzo vya mapato, msaada huu wa chakula ndiyo njia pekee ya kuishi. Katika hospitali kuu ya Kakuma hali imezidi kuwa mbaya. Watoto wengi wanaingia wakiwa na utapia mlo na kinga duni dhidi ya maradhi kama malaria na magonjwa ya tumbo. Mwezi mbaya zaidi ulikuwa Machi, ambapo hospitali ilirekodi vifo vya watoto 15, idadi isiyowahi kurekodiwa. Kefa Otieno ni mkuu wa hospitali hiyo inayoendeshwa na kamati ya kimataifa ya uokoaji IRC.
The highest numbers of mortalities that are recorded was actually in the month of March, that we recorded 15 mortalities in this particular ward.
Idadi kubwa zaidi ya vifo tulivyowahi kurekodi ilikuwa mwezi Machi, ambapo tulishuhudia vifo 15 katika wodi hii pekee. Na hiyo ni dalili tu ya jinsi tulivyokumbwa bila maandalizi na ongezeko kubwa la wagonjwa tunaolazimika kuwahudumia hapa.
And that's just a pointer to in this particular ward. And that's just a pointer to how unawares we are caught with the surge in number of patients that we're seeing in this particular ward.
Picha na nembo za USAID bado ziko kila kona ya kambi, lakini misaada yao imekatika. Shirika la WFP sasa linajiandaa kuwafahamisha wakimbizi kwamba hakuna chakula cha kutosha kwa wote.
This is a crisis. It's a slow starvation.
Huu ni mgogoro, ni aina ya njaa inayoingia polepole, na hapa ndipo dunia inapaswa kutazama hali hii kwa umakini mkubwa na kurejesha ufadhili kwa shughuli za wakimbizi nchini Kenya.
And this is why the world really needs to look at this situation carefully and reinstate funding for the refugees, to look at this situation carefully and reinstate funding for the refugee operations in Kenya.
Kwa sasa kambi za Kakuma na Dadaab zimegeuka kuwa kioo cha ukimya wa dunia mbele ya janga la kibinadamu linalonyemelea polepole, lakini kwa uhakika.
Taarifa yake Iddi Ssessanga ikiangalia hali ngumu katika kambi za wakimbizi nchini Kenya kutokana na Marekani kusitisha misaada. Na hatimaye watafiti wa sera wanasema kuwa masharti magumu zaidi ya mipaka na vibali vya usafiri yanazidi kuwazuia raia kutoka nchi zinazoendelea kushiriki katika mazungumzo na mikutano ya ngazi ya juu yanayohusu masuala ya mabadiliko ya tabia nchi, afya ya kimataifa, mifumo ya kiuchumi, migogoro na changamoto nyingine muhimu. Bara la Afrika lilipoteza dola milioni 70 kutokana na vibali vya usafiri vilivyokataliwa barani Ulaya mwaka 2024. Wakiombogo ana taarifa hii.
Mwanaharakati wa maswala ya hali ya hewa kutoka Sudan, Roa, alipaswa kuwa anaongoza mikutano ya vijana wengine wanaharakati katika mkutano wa Umoja wa Mataifa kuhusu mabadiliko ya tabia nchi uliofanyika Bonn, Ujerumani mwezi Juni. Badala yake, kijana huyo mwenye umri wa miaka 24 alibaki nyumbani baada ya kutumia mamia ya dola na karibu miezi miwili kuandaa maombi ya kibali cha kusafiri ambayo yalikataliwa ndani ya saa 48. Wenzake wengi, hasa kutoka nchi zilizoendelea, walifika mjini Bonn bila matatizo yoyote. Akizungumza na shirika la habari la Thomson Reuters Foundation, Roa amesema alikuwa anaongoza mchakato mzima lakini hakuwepo. Anasema alilia sana kila usiku baada ya kujua kuwa kila mtu yupo Bonn lakini yeye hayupo, pengine kwa sababu ya uraia wake. Kulingana na Roa, ambaye aliomba jina lake la ukoo na mahali alipo pasitajwe, hilo ni jambo linaloumiza sana na kumfanya mtu ajisikie kama hujafika kiwango cha wengine. Alikuwa akizungumza kutoka nyumbani kwake Mashariki ya Kati baada ya kuondoka Sudan mwaka 2023 wakati vita vya wenyewe kwa wenyewe vilipozuka. Kwa mujibu wa shirika la Umoja wa Mataifa kuhusu mabadiliko ya tabia nchi UNFCCC, mataifa yaliyo katika hatari zaidi ya athari za tabia nchi kama vile mafuriko, ukame na kuongezeka kwa kina cha bahari mara nyingi huwa ni maskini, yanachafua mazingira kwa kiasi kidogo na hayawakilishwi kikamilifu katika mazungumzo ya kimataifa. Shirika la UNFCCC linaloandaa mkutano wa Bonn na mkutano wa COP 30 utakaofanyika Brazil mwezi Novemba linasema halina mamlaka juu ya taratibu za vibali vya usafiri, lakini limechukua hatua za kuhakikisha ushiriki wa watu kutoka nchi zinazoendelea kwa kuongeza idadi ya nafasi za wajumbe kutoka maeneo hayo. Roa anasema watu wa maeneo haya ndio wanaoathirika zaidi, lakini hawapo kwenye meza ya majadiliano kwa sababu mikutano mingi hufanyika Ulaya na Marekani, ambapo ni watu wengine wanaoangazia maswala muhimu kwa niaba yao. Naye Catherine Nwajiaku Dahou, mkurugenzi wa siasa na utawala katika taasisi ya utafiti ya ODI Global yenye makao yake nchini Uingereza, anahoji kwamba mikutano mikubwa ya kimataifa ndicho chanzo cha maamuzi makubwa kuhusu ahadi za kimataifa. Ikiwa wale wanaotarajiwa kutekeleza sera za kimataifa hawapo mezani, basi hiyo inazidisha ukosefu wa usawa ambao wao wamekuwa wakipigania kuukomesha. Matokeo ya kukataliwa pia yana gharama za kiuchumi. Kwa mujibu wa uchambuzi wa kundi la utafiti kutoka Uingereza lijulikanalo kama Lago Collective, mwaka 2024 Waafrika walilipa takriban euro milioni 60 kwa ajili ya maombi ya viza za Schengen zilizokataliwa, hilo likiwa ongezeko kutoka euro milioni 54 mwaka 2023.
Naam, na taarifa hiyo iliyosomwa naye Wakio Mbogo ndiyo inahitimisha uchambuzi wa ripoti katika dunia yetu leo asubuhi. Sasa sikiliza makala ya afya.
DW Afya Yako.
Katika kipindi cha miaka michache iliyopita, Tanzania imeandika historia mpya katika sekta ya afya.
Kulingana na taarifa za utafiti wa afya ya jamii na idadi ya watu nchini Tanzania ya mwaka 2022, vifo vya akina mama wakati wa kujifungua vimepungua kwa kiwango kikubwa kutoka 556 hadi 104 kwa kila vizazi hai 100,000. Hii ni zaidi ya asilimia 80 ya kupungua, mafanikio ambayo ni nadra barani Afrika.
Tumeweza kupunguza vifo vile vya kina mama na watoto. Kwa kina mama tumetoka 556 mpaka 104.
Leo makala ya afya yako ya DW Kiswahili inaangazia sababu kuu zilizopelekea mafanikio hayo, hususan ushiriki wa jamii na uwekezaji wa serikali kupitia sera ya afya ya mwaka 2022-2025. Mimi ni Alex Mchomvu, karibu. Sera ya afya ya mwaka 2022-2025 imeleta mafanikio kupitia ushirikiano kati ya serikali na wananchi, ambapo uwekezaji wa miundombinu na rasilimali watu umeenda sanjari na elimu ya afya kwa jamii, hivyo kusaidia kupunguza vifo vinavyoweza kuzuilika. Daktari Angela Mwakalukwa ni mtaalamu wa afya ya mama na mtoto nchini Tanzania.
Tumeona mwamko mkubwa sana tunaupata kwa wamama wajawazito, wanakuja kliniki mapema, kwa hiyo tumepata mapema na wameweza kuhudumiwa wakiwa na kama wana matatizo wanahudumiwa mapema. Vile vile ongezeko la vifaa, tumekuwa na vifaa vya kisasa ambavyo vimeweza kutusaidia kuweza kugundua matatizo mapema na kumsaidia mtoto.
Moja ya nguvu kubwa iliyosukuma mafanikio haya ni ushiriki wa jamii katika maeneo mengi ya vijijini na mijini. Wanawake wamewezeshwa kupitia elimu ya afya uzazi, vikundi vya wanawake na watoa huduma wa afya ngazi za jamii. Lakini je, mafanikio haya yanaonekana vipi kwa mama wa kawaida wa kijijini au mjini? Hebu tusikilize simulizi ya Elizabeth Mazengo, mama aliyejifungua hivi karibuni, akieleza hali halisi ya huduma alizopata wakati wa ujauzito na kujifungua.
Mimi nilibeba mimba ya ujauzito wa watoto watatu. Nimehudumiwa hapa Nyasubi kwenye ujauzito wangu, huduma zote nimezipata na washukuru manesi wa hapa na madaktari pia. Wameweza kunihudumia vizuri na watoto wangu wote, na mpaka sasa hivi watoto wangu wamekuwa salama na wana afya nzuri.
Mbali na juhudi za jamii, serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imewekeza kwa kiwango kikubwa kupitia sera ya afya ya mwaka 2022-2025. Kupitia sera hiyo, serikali imeboresha huduma kwa kujenga na kukarabati vituo vya afya vyenye uwezo wa kutoa huduma za upasuaji wa dharura kwa wajawazito. Imeongeza idadi ya wahudumu wa afya wakiwemo wakunga na wauguzi. Imewezesha upatikanaji wa dawa muhimu na vifaa tiba na kuimarisha mifumo ya rufaa ili wajawazito wasikwame barabarani wanapohitaji msaada wa haraka. Mashirika ya maendeleo yamekuwa na mchango mkubwa katika mafanikio ya Tanzania, hasa kupunguza vifo vya akina mama wakati wa kujifungua. Yameonyesha kuwa ushirikiano wa kimataifa ni silaha muhimu katika kupambana na changamoto zinazogusa maisha ya watu moja kwa moja. Hivi karibuni, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan alisema.
Vifo vya kina mama wakati wa kujifungua vilikuwa vinafikia 556 kwa kina mama 100,000 wanaojifungua. Hiyo ni nusu kwa nusu, nusu wanakufa, nusu wanapona. Lakini kwa sababu tumefanya uwekezaji mkubwa kwenye afya, uwekezaji kwenye kujenga majengo, uwekezaji kwenye kununua vifaa vya tiba, uwekezaji kwenye kusomesha madaktari na wafanyakazi wengine, kuajiri wafanyakazi wa afya ya msingi, tumeweza kupunguza vifo vile vya kina mama na watoto. Kwa kina mama tumetoka 556 mpaka 104.
Msikilizaji wa DW Kiswahili, hadi kufika hapa sina la ziada. Leo katika makala ya afya yako tumeangazia sababu zilizopelekea kupungua kwa vifo vya akina mama wakati wa kujifungua kwa zaidi ya asilimia 80. Mimi ni Alex Mchomvu, mwandaji na msimuliaji wako. Kwa heri.
Na msikilizaji, na kufikia hapo ndiyo tunahitimisha matangazo ya asubuhi ya idhaa ya Kiswahili ya DW kwa leo. Kwa niaba ya wote uliowasikia katika matangazo haya, jina langu ni Angela Mdungu na kuaga kwa heri.
Mlikuwa mkisikiliza matangazo ya asubuhi ya DW idhaa ya Kiswahili ambayo huanza saa 12 na kumalizika saa 12 na dakika 30 asubuhi.
Tulikuwa hewani kupitia satellite Badri 8, Eutelsat 8WB, Hotbird 13G na SES 5. Hadi tutakapokutana tena hewani kwa matangazo mengine ya Kiswahili, tunakuwageni kwa aherini.